Mwanamke, chakula gani tunanipikia? Chakula kama unapikia madawa ya kulevya? Na shida gani? Unapika chakula kibaya sana. Mimi nahangaika afu unaletea chakula kama hiki?
Saa mme wangu, kwa hela gani unaoacha wewe? Unaondoka hapa hela uniachii, unaenda kwa mwanamke wako, hela hapa hamna ya kupika chakula unachotaka wewe. Isitoshe, utaki nifanye kazi, utaki nifanye biashara yoyote, unategemea nini? Utapatia wapi hela ya kupikia chakula unachotaka wewe?
Kazi? Unazungumzia habari za kazi? Kumbe bado unataka kuendeleza yale mambo yako, si ndio? Bado hujaacha mambo ya umalaya eh? Utafanya umalaya mpaka lini? Wewe usingizie kazi afu uende kulala na wanaume zako. Zungumzia kazi.
Nimechoka, nimechoka. Umalaya huu unatokana na nini kuhusu na kazi? Nimechoka. Hela hapo nyumbani uwachi, alafu na unadai chakula kizuri. Hiyo chakula kizuri nitakipatia wapi?
Baba, mama, acheni kugombana nakosa raha.
Ama kweli ugomvi wa mke na mume kama kutonatona. Mwanamke unalalamika sana, unaongea sana. Yaani mwanamke hujui kufariji, hujui kujali. Kazi kulalamika tu. Umekuwa na gubu.
Samani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Unaweza ukanipa maji nikanywa?
Haya maji nimejikadiria, labda unaweza ukanipa
Ungejua wewe ndiwe ungeniomba maji ukanywa ili usione kiu tena.
Kwa maji gani?
Okay. Mume wako yuko wapi?
Sina mume.
Umejibu vyema, maana hata huyo uliye naye ni mume wa mtu. Nakupa shauri, achana na mume wa mtu. Ukimwamini Yesu Kristo ukamkiri kwa kinywa chako, atakusaidia kwa Roho yake Mtakatifu. Hautajihusisha tena na mambo ya zinaa, na utamsaidia mwanao aliyeko nyumbani. Maana nasikia sauti ya damu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Naona kama kuna mauti inakuja. Mwamini Yesu atakusaidia. Alafu achana na mme wa mtu.
Huyo mume wa mtu yupi tena ambao unamsemea wewe?
Okay. Aonyoe mara nyingi, akishupaza shingo yake atavunjika, wala hatapata dawa.
Mwanangu vipi tena? Mbona kama una mawazo? Vipi mwanangu? Mbona una mawazo?
Mama, nimeota ndoto mbaya sana.
Wewe tena mwana ndoto. Ndoto gani hiyo uliyoota tena?
Mama, nimeota hivi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri, mambo.
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Kuna stori imetrendi mtandaoni, una habari?
Stori gani yote na ndugu?
Stori imetrendi hatari. Kuna dada nakwambia, alichukuliwa na mume wa mtu, akaenda naye kule uchumbani kwa mume wa mtu kule. Kwa hiyo alienda kule, shoga yangu, mke wake akaja akamfumania. Baada ya kumfumania, wamekuja wamegombana, wamepigana, yule mwanamke Akaanguka akafa.
Huyu dada naye mjinga eh? Hajielewi. Iwaje anajijua kabisa anatoka na mume wa mtu, afu anakubali kwenda kupelekwa kwenye nyumba hiyo ya mwanamke. Anakubali kweli kwenda kulalia kitanda cha mwanamke mwenzie? Kwani gesti zimeisha? Upumbavu wake bwana. Kafa kizembe.
Wewe mshenzi, hebu toka na unajua kuchukua na wewe wapi?
Hiyo ndo ndoto niliyoiota, ni mbaya sana.
Ni kweli mwanangu, lile duka tunalouza pale, aliyetupa ni yule baba mume wa yule dada, na kama unavyoona maisha yetu, tungeishije mimi na wewe mwanangu? Na ningekuleaje wewe, ningekusomeshaje? Babako ndo huyo katutelekeza eh?
Sawa mama, lakini hiyo ni zinaa, hiyo ni sio vizuri, Mungu hapendi. Unachokifanya hicho ni dhambi, Mungu hapendi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kingine, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Unachokifanya hicho acha, sio vizuri.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Huyu ni mtoto tu. Sasa nikimwacha yule kijana wa watu, anafikiria nitamleaje? Hajui lolote kwa sababu ya utoto.
Mchungaji, nimekuita hapa kwangu, ndoa yangu inanisumbua sana. Nimechoka, nimechoka na nimechoshwa na hii ndoa. Mume wangu haeleweki, chakula nikipika hali, hela aniachii, asitosha amenikataza kufanya kazi. Yaani hapo sielewi, ndoa yangu imenichosha, imenichosha, sijui nifanyeje mchungaji.
Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Mungu anaweza kumbadilisha mmeo na akawa chombo cha thamani na kiteule kwake. Naomba unijibu swali hili. Kwenye ukoo wa mume wako, hasa upande wa baba yake, je, ndugu zake wa kiume wanatulia na mke mmoja?
Hawatulii na mke mmoja.
Basi hiyo ni sauti ya damu, ni damu kwenye ukoo wao inasafiri, inawataka wawe kwenye ndoa za mitala. Sasa ili kusudi mmeo aponywe, aokolewe, wewe ndio unayetakiwa kusimama. Lazima damu ya Yesu Kristo iingilie kati, kukata mawasiliano, kunyamazisha damu ya ukoo. Muombe kwa Mungu, alafu kuwa mpole. Anaporudi nyumbani usiwe mkali, kuwa na sauti ya upole, utamrithi. Mwamini Mungu, ipo siku mmeo atarejea. Hata huyo mwanamke aliyemchukua atatandikwa na Mungu pigo moja, kiasi kwamba hawezi kuvumilia tena kumng'ang'ania mmeo. Unanielewa? Mungu akutunze. Endelea kuomba.
Hebu njoo kachukua dekio ya maji. Chazi. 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 Ah. Eh. Chazi. Mungu. Chazi. Chazi. Mungu wangu. Chazi mwanangu. Chazi. Chazi. Mungu. Chazi. Chazi baba. Chazi. Chazi. Wewe unataka nini? Unataka nini?
Chadi.
Naam.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Mungu atawahukumia adhabu waasherati na wazinzi. Yesu yupo karibu kurudi. Wazinzi, waongo, vilaji, mashoga na wote watenda dhambi, sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto. Mke wako anakupenda, japo wewe ndio unapaswa umpende. Sio kwamba yeye hana moyo, sio kwamba yeye haumii kwa yale uliyokuwa unayafanya. Ana moyo kama wewe. Unapomuumiza mkeo, huwezi kufanikiwa kwenye kazi zako. Rukaruka sana, rukaruka sana, ila utarudi tu nyumbani. Heri ungeacha. Mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Naomba usije ukarudia tena, usitende dhambi hiyo tena. Kimbilia Yesu, atakusaidia, atakata kiu ya zinaa. Huyu mwanao huyu aliyekwenda ameenda tuition eh?
Ndio.
Unataka aishi maisha ya tabu?
Hapana.
Basi mpende mke wako, mheshimu mke wako, mthamini mke wako. Utarukaruka tu kwingine, lakini chanzo kikubwa cha umaskini ni zinaa, na chanzo kikubwa cha matatizo yote na maisha magumu kwa watu, dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na onywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Usisubiri mpaka sauti ya damu.
Mke wangu, naomba unisamehe. Najua kuwa nimekukosea, najua kuwa nilikuwa nakusaliti, nimeenda kuhangaika huko nje. Nimekukosea sana mke wangu, naomba unisamehe. Nimekosa, nimetambua kosa langu, nisamehe sana, sitorudia tena jambo hili. Nakuahidi siku zote, nakupenda sana. Asante sana, nakupenda sana mke wangu. Meshi, tunashukuru sana kwa kuwa umeweza kuja nyumbani, umeweza kukutana na sisi. Nashukuru kwa ushauri wako, ushauri mzuri. Nakushukuru kwa kuweza kuniunganisha tena na mke wangu. Nakushukuru sana kwa hili.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ambaye huwa anatufinyanga kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Ndoa yenu ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Shirikiane kufanya mapenzi ya Mungu. Furahi hapa duniani. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana mtumishi.
Mungu awabariki. Basi mimi naomba niwaache.
Basi nakusindikiza hapo, nakutoa hapo.
Basi sawa, karibu sana.